Nataka kuambia hadithi. Ni hadithi kuhusu huyu.
Oh.
Huyu ni nani?
Look.
Ah, huyu ni Luke. Ni kweli. Huyu ni mtoto wangu. Jina lake ni Luke. Luke ni kaka ya Hannah. Si ndio? Ni kaka ya Hannah. Na siku moja mimi nilitembea na Luke. Tulitembea, tembea, tulitembea pamoja. Halafu tuliona mti. Tuliona mti. Mti mzuri sana, mti mkubwa.
Oh, it's a tree.
Ndio. Sema mti.
Mti.
Aya. Na mti huu ulikuwa na maembe. Sema embe.
Embe.
Sema tena embe.
Embe.
Maembe ni matamu sana. Mimi napenda kula embe. Hata Luke anapenda sana maembe. Kwa hivyo Luke aliona embe kwa mti, kwa sababu ni mti wa maembe.
What?
Mti wa maembe. Luke aliona embe. Na Luke alisema, "Mama, mama yangu, mama, mama Val, mimi nataka embe. Nataka embe hiyo. Nataka embe." Lakini embe ilikuwa juu sana. Wanafunzi sema juu. Juu. Sema tena juu. Juu. Ndio, embe ilikuwa juu sana. Mimi nilijaribu, jaribu, jaribu kushika embe, lakini sikuweza. Sikuweza kushika embe kwa sababu embe ilikuwa juu, juu sana. Luke alilia. Wanafunzi sema lia.
Lia.
Sema lia. Luke alilia. Alisema, "Mama, nataka embe. Nahisi njaa. Tumbo, tumbo, shida ya tumbo. Nahisi njaa, nataka embe." Na mimi nilisema, "Luke, Luke, wewe unataka embe. Lakini embe iko juu sana. Tufanye nini? Tufanye nini?" Tulifikiri. Halafu Luke alisema, "Mama, mama, najua, najua. Mimi Luke naweza kupanda. Mama, unajua mimi Luke, mimi ni kama tumbili. Mimi ni kama tumbili. Naweza kupanda." Na mimi sema, "Luke, fikra nzuri sana. Jaribu. Jaribu Luke. Luke, jaribu kupanda." Na Luke alijaribu. Alipanda, panda, panda, panda mpaka kufika kwa embe. Halafu alishika embe na alikula embe. Na Luke alifurahi au alihuzunika? Alifurahi sana. Alisema, "Asante Mungu kwa embe. Asante kwa sababu mimi naweza kupanda, naweza kupata embe." Sema embe.
Embe.
Nzuri. Sema mti.
Mti.
Nzuri. Sema panda.
Panda.
Aya, nzuri sana.